Mbali tetesi kuwa kuna udhia kuhusu siasa za urithi chamani humo. Wamesema kwamba ziara za hivi karibuni za mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni kikazi tu uliokabidhiwa na rais, ila si hatua ya kuchukua usukani kutoka kwa naibu wa rais kama wengine wanavyodhania. Wakizungumza katika hafla ya kuchangisha fedha za kanisa la African Inland Kenya katika kaunti ya Uasin Gishu, viongozi hao walisema kuwa tetesi hizo ni feki. Aidha, wametoa wito kwa Wakenya kuwa na subira, kwani wanafanya kazi pamoja kuwahudumia wananchi.
Rais wetu wako na sisi na viongozi ambayo wako hapa. Sisi tuko Kenya moja, Kenya Kwanza, hakuna mgawanyiko iko. Nasikia watu wanasema sijui kuna fitina nini, hakuna. Mkiona Ndindi Nyoro hapa ako na rais, mkiona naibu wa rais ako na rais. Hii ingine yote ni porojo. Sisi tuko pamoja na hakuna mtu ambaye amechukua kiti ya mwingine.
Ndindi Nyoro ndiye alikuwa mbele kupigia naibu wa rais wa sasa aweze kushinda akuwe naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tumpatie makofi. Na wewe ulikuwa mahali pale na hujasahau hiyo.
Sisi ni watu wa mkono ya wadosi wetu, na kwa hiyo ningeomba nilete salamu za kiongozi wetu, za rais wetu, His Excellency Dr. William Samoei Ruto.
Ah, eh,
Na pia ningewaomba nilete pia salamu za kiongozi wetu na mdosi wetu Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
unajua unajua vile ulisema ukuji, nikasema wacha niongee na editor kwanza.
Mkituona wakati tunakuja kama harambee kama hii, tunakuja tu kuwakilisha.
Namna tukiachana na taarifa hiyo.